Wasanii kutoka nchini Tanzania wapo nchini Korea Kusini kwa ajili ya kupata uzoefu mbalimbali na kukutana na watu mbalimbali wa kule Korea Kusini, waigizaji, lakini pia kuweza kuandaa programu maalum zaidi ya kuweza kuendeleza ushirikiano kati ya Tanzania na Korea Kusini katika masuala mazima ya tasnia ya uigizaji. Msanii Eliud ameshare picha moja Instagram ikimwonyesha akijaribu kuigiza namna ambavyo watu wa Korea Kusini huwa wanaigiza. Anatumia lugha ambayo haieleweki, lakini mawimbi yake ukiyatazama vizuri yanaonekana kabisa anaongea kama Kikorea vile, japokuwa ile haikuwa lugha yenyewe kabisa ya Kikorea. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameenda kupata uzoefu kule na namna ambavyo basi wataweza kupata ushirikiano mkubwa zaidi kutoka nchini Korea Kusini, mahali ambapo basi wataenda kupata uzoefu mkubwa zaidi. Lakini pia Tanzania ndio inakuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuwa na ushirikiano mkubwa zaidi na watu kutoka Korea Kusini katika masuala mazima ya kiuigizaji, na hii inaonyesha jinsi ambavyo Tanzania tunaendelea kukua zaidi katika tasnia ya uigizaji. Hii ni moja kati ya fursa ambayo Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliweza kuitoa kwa waigizaji wa Tanzania kuwawezesha kuweza kusafiri nchi za nje na waweze basi kupata uzoefu kutoka katika nchi mbalimbali duniani katika suala zima la uigizaji. Baadhi ya wasanii ambao wameonekana wapo kule ni Eliud Samuel, lakini pia Steve Nyerere, lakini pia ameonekana Wema Sepetu kwa uzuri sana, Johari naye yupo kule pamoja Idris Sultani pamoja na wengine wengi ambao wapo kule kwa ajili ya kupata uzoefu kabisa katika masuala mazima ya uigizaji na namna ambavyo dunia inaendelea zaidi katika suala zima la uigizaji.
Hande. Hande.